Mwenye Masini.
Aspirant wa 2027 majaliwa
Aspirant.
Lego lego.
ya Mwenyezi Mungu.
Lakini hii bunge bwana, hii bunge.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi.
Okanga amechoka bwana.
Mimi kama Nuru Okanga sikuangi tayari kufuatilia mambo ya watu.
Ni ukweli Nuru.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Kabisa.
Ukiambia Omosh ama ukiuliza Omosh atakwambia mimi sikuangi kufuatilia mambo ya watu.
Hiyo ni ukweli.
Na ndio Mungu anakubariki.
Lakini watu wanafuatilia mambo yangu
Na walali.
Ni ukweli Nuru.
na walali.
Na hata
Mwenye amesema hapa juzi, last month, yeye ndiye alikuja akasema Kisiagi imeibiwa. Tena sasa anakuja kusomea Oscar Sudi ati anasaidia wale watu hawezi jisaidia.
Na hata
Mimi nataka niambie Ken Nywele Sauce mwenye ana nywele kwa kichwa na ako na 22 years na ni Chebukati.
Nywele sauce.
Juzi Gaucho amemtumia 40,000 hapo
Hey,
akakula.
Nuru toboa.
Ukiona anasifu Gaucho anakuanga ametumiwa pesa. Omoshi ni kama Gaucho nani Nywele Sauce Tolibaka Ken ni kama bibi ya Gaucho, kwa sababu
Kidogo tu.
yeye na Kasmuel nani ndio bibi mkubwa hapo, wanakulana. So mimi nataka niambie Ken, don't be a useless and don't be a stupid. Mimi kama Nuru Okanga naheshimu Mheshimiwa Oscar Sudi, na mimi msianze kuweka maneno huku na huku, kila mtu ako na bahati yake. Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi aliniona, hata ataona mwingine kwa hii bunge. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi na niambie wananchi ya kwamba wale watu hawajasoma ndio wanasaidia watu sana.
Kweli Nuru.
Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi alinipea pesa, wabunge hawakuwa kwa ODM, si wako?
Walikuwa Wako.
Nilikuwa na support UDA ama nilikuwa na support ODM?
Wachayo. ODM, ODM.
Si mimi nilikuwa mtu wa ODM.
Salimia Okanga hapo bwana. Eh, Okanga uko sawa.
Na Mheshimiwa Oscar Sudi akaniona kutoka mbali, akaniletea 700.
Kweli.
Mnaanza kupiga kelele ati hiyo 700 nilinunua tu tingatinga. My friend, mimi akili yangu inashinda mwenye amesoma.
Hey, hawa.
Keni amesoma na hana kitu. Mimi hiyo tingatinga inaniingizia 450 per day nyumbani. 450 per day.
Waluya munakula ukali.
Haina shida. Mimi najivunia ya kwamba Oscar Sudi alinipea pesa, nikanunua tingatinga, nikaweka store ya mahindi, nikaweka kaduka na nikaongeza stoku ya kuku.
Eh. Mwambie.
Wewe unajivunia nini? Ken anajivunia nini? So Mr. Speaker, hapo sitaki kuongelea. Nataka niingie kwa mada kwa sababu hii nataka kwenda. Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Oscar Sudi, mimi nawaambia for free, kama mtakuwa hai kwa hii Kenya, hii Kenya yetu ya saa hii, atakuja kuwa president wa hii nchi. Mimi nawaambia
Sahii ni doctor.
saa hii Mheshimiwa Oscar Sudi ni doctor, amepewa degree PhD.
PhD. Serikali ya Ruto.
Na wewe uko hapo unang'ang'ana na Mheshimiwa Oscar Sudi. Mimi nataka kuwaambia Moi alikuwa standard 7 dropout.
Term 1.
Term 1 standard 6. Moi alikuwa standard 7, hatu uongo. Kwani hao watu hawajui historia ya Kenya? Moi alikuwa standard 7 na standard 7 ya kitambo ilikuwanga mtu amesoma na alikuwa mwalimu. Standard 7 lakini teacher. Mwenye alionyesha Moi Nairobi ni baba ya Musalia Mudavadi Mudamba.
Mudamba Mudavadi.
Kama hamjui historia kujeni kwangu.
Waniulize.
Na muko wapi?
Na Mheshimiwa Oscar Sudi hizi vitu anafanya, mumeona akipati watu wawili ndio wameonekana wakipatiana chakula.
Waniulize. Kweli.
Mheshimiwa Oscar Sudi na PK Salasya amepeana mpaka baiskeli za viwete. Alafu niambie ati Salasya ataanguka kura, matako yako.
Paka bangi.
Ben Washiali, mimi nataka niambie Ben Washiali.
Hata bangi.
Ben Washiali, umekuwa mbunge Mumias East for 15 years. Kazi yenye Salasya amefanya Mumias East ni kazi yenye ulifanya miaka 15. Nataka niseme hivi. Ben Washiali waliuza Mumias. Nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi, pongezi kwako kwa kuona watu wa Kapseret kuwapea chakula. Na Mheshimiwa Oscar Sudi, wani.
Wale watu ambao hawajasoma ndio wako na akili kuliko wenye wamesoma.
Eh, hawa. Sasa
Wako na akili, watoto wasome.
Lakini akili tofauti tofauti.
Mount Kenya. With us, we were just bequeathed around 2 cabinet secretaries, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, we really clapped.
Okay, doctor.
Let me say that we were bequeathed only 2 cabinet secretaries, of which one is a lawyer called Opiyo Wandayi. Another one is a Msuba called Abasuba, Mr. Speaker, called Mbadi. And Mr. Speaker, I want to say here plainly that Luos, we don't have cabinet secretary.
Yes.
We don't have cabinet secretary in Luoland, Mr. Speaker.
Bwana
Therefore, Mr. Speaker, and we really, Mr. Speaker, and we were really, when we were given, when we were cheated like that, we really celebrated. But last week, Mr. Speaker, they bequeathed to Kikuyus 10, I don't know whether they were 10 or 15. 12 of them, Mr. Speaker. Did we see any celebration?
No.
Did we see any celebration?
No.
And now, that one should tell you that the fundamental principle of economy is not working, Mr. Speaker.
Kiswahili.
And Mr. Speaker, in 2027, I want to tell you in 2027, we are not going to sit down, we are not going to fold our hands and see this economy going to the dogs, Mr. Speaker. Therefore, Mr. Speaker, I want to say that here in Jacaranda, Mr.
Okay.
Speaker, we are not just supposed to come here and talk about leaders.
Yes.
We are supposed to also be leaders, Mr.
Kiswahili.
Speaker. Okay, doctor, we also be a leader. We are here, Songa Songa here, will be a leader. We have Mr. Kidero here, leader. We have Mox 1 hour leader.
Amia.
We have Mr. Kanga here, leader. Why must we talk about other leaders?
What about 7 hours?
What about 7 hours here? And we have Mr. Kanga here, leaders here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we are not going to sit down. And a new dawn is going to come. A new dawn is going to come in 2027, of which we are going to take this one. And let me tell you, for the first time, Mr. Speaker, in this year, we saw GSCs going to parliament. And that one was breaking news. In 2027, Mr.
Yes.
William Ruto, you are not going to even steal it. But because we are going to look at it, and we are going to ensure that the GSCs are going to take over this country, Mr. Speaker. Thank you very much, Mr. Speaker. Okay, Doctor from Homa Bay County. Thank you most.
The GSC is what?
Sababu acha huyo aongee bwana.
Hebu order nani? Hebu order kidogo. Order kidogo. Asante sana.
Tunataka Christmas. Tunataka Christmas. Sisi kama jamii ya Jacaranda, sisi kama wabunge wa Jacaranda.
Tunapika Christmas.
Nani utanyamaza ama nikupige kofi? Sisi kama wabunge wa Jacaranda, leo amutulishi, amujui tunakula nini?
Eh. Kweli.
Tuna
Ah ah, yo ino. Okay, dwa gera ila inya ke.
Ah, toa toa.
Ah, usirudie baba.
Vijana, due to public demand.